Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Na katika wepesi wake siku 25 kabla ya kufa kwake aliniambia kwa kuniita ndugu yangu Sheikh Ashraf yuko pale, shahidi wangu, kaondoka upo aliniona siku ile na akasikia nilikuwa nikiambiwa. Yule alikuwa mpenzi wake sana. Maana mimi nimekaa pale nimemuomba aje huku mbele, akasema siwezi, nitalia. Aliniambia siku 25 kabla ya kufa mzee wetu huyu, Mungu amrahamu, kwamba Ramadhani hii ya mwaka huu mimi sijui kama nitafika, na kama nitafika sina uhakika wa kuimaliza, ila namuomba Mwenyezi Mungu anichukue ndani ya Ramadhani siku ya Ijumaa. Na yote yalikuwa hayo, na kuita na kuachia watu. Akanitajia watu, sitaki kuwataja hapa, lakini mmoja katika hao alikuwa ni kaka yake, naona nimtaje, Sheikh Rashid bin Omar Kawambo, ambaye alikufa siku 40 kamili baada ya kifo chake. Ustadh Alhadi aliniambia mimi nitaondoka, lakini nakuachia watu hawa washike. Akamtaja na yeye. Nikamwambia, unataka kuniambia mzee wewe utakufa kabla ya kaka yako? Kaka yake huyo alizaliwa 1910. Yeye Ustadh Hadi amezaliwa 1934, sawa sawa na 1355 Kiarabu. Amekufa akiwa na umri wa miaka 88 mwaka jana 1444, sawa sawa na 2022. Kwa hiyo ananiambia mimi nitakufa, namwambia haiwezekani kwa namna ilivyo, yule kikongwe wa 1910 umtangulie wewe. Aliniambia wazi wazi kwamba yule hana ujanja wa kufa kabla yangu. Sheikh Ashraf yule pale, mimi nikanajua ni mzaa wake, kanambia Rashidi, tena kama utakajua Rashidi hana ujanja wa kufa kabla yangu. Kwa hiyo jijue kuanzia leo wewe ni baba, mimi ni mtoto. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu anichukue siku ya Ijumaa ndani ya Ramadhani. Na wallahi akafa alfajiri ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 4, sawa na mwezi 6 Ramadhani ya mwaka jana. Mwenyezi Mungu amsamehe. Ustadh Alhadi maisha yake ni marefu, tukiyataja hapa yatutoshi, ila tu Imamu Ali siku moja aliulizwa karamallahu wajha, hebu tueleze uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Ali akasema al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, al-ba'ra wa atharu al-qadami tadullu ala al-masir. Nimeruka kusema al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir wa tharwa tadullu ala al-hamir wa atharu al-qadami tadullu ala al-masir.
Anaulizwa Imam Ali, tuambie Mungu anaumbaje? Akasema maneno haya kwamba siwezi nikakwambia Mungu anaumbaje, lakini siku zote lile shonde kubwa, mnajua shonde kile kinyesi kikubwa kinaitwa bara, ambayo ukikiona kile ujue hapa kapita mdudu fulani, na ukiona njugu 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 utajua hapa kapita mbuzi. Si inaeleweka? Yaani ukiona vile vinyesi vya wanyama vinajua kapita mdudu. Huwezi kuona njugu njugu kasa hapa kapita tembo, utajua tu hapa mbuzi hapa. Lakini ukiona mzigo mkubwa hapa kapita nani? Tembo. Kwa hiyo Muhammad nani huyu Ustadh Alhadi, wewe tizama athari zake hapa. Hawa ningewasimamisha hawa kaka zangu hawa, kuanzia kina Sheikh Muhammad Nasoro, Sheikh Maulidi, wakina Hussein na Hassan, kaka yangu Sheikh Ahmadi kashindwa tu kusema kifurufuru, lakini wengi na kuoneni, kila mmoja ana kitu chake kuhusiana na Ustadh Alhadi, hakuna ambaye aliokosa. Lakini kikubwa alichokuwa nacho Ustadh Alhadi, kitu ambacho kwamba tunatakiwa tujifundishe kwake, alikuwa ni mtu ana ifa ya hali ya juu. Hakuwa akimuonyesha mtu haja na shida zake umri wake wote. Hakuwahi kunipa kalamu au karatasi aliyoandika barua niende sehemu fulani nikaombe, na nina hakika nyumbani tumeamka hakuna chakula. Ustadh Alhadi katika ifa yake alifikia pahala, mimi baada ya kurudi Lamu nataka kwenda kusoma Tanga, kwa kumwambia nipeleke Tanga na akakubali. Tumekaa miezi mitano tunatafuta shilingi 60 nauli ya basi, miezi mitano. Miezi mitano. Na mimi wakati ule nina hamu ya kutaka kuendelea kusoma. Nikakutana na mtu mmoja Kariakoo, mpenzi wake, rafiki yake, na mimi nimemjua kupitia yeye. Akaniuliza, "Wewe bwana, vipi umerudi Lamu?" Nikamwambia nimerudi, lakini bado nataka kuendelea kusoma na nimependa mzee anipeleke Tanga. Sasa mbona uendi? Nikamwambia huu unafika mwezi wa 5, mzee hana nauli. Jamani, ilikuwa shilingi 60, 20, 20 3 za zamani zile. Miezi mitano. Basi akaniambia twende, alikuwa na hoteli mjini. Akanipa shilingi 60, mimi nikazichukua kwa shangwe kwa kujua sasa safari imefika. Akampelekea mzee, bwana, namtaja jina moja, Sheikh Saidi, la pili simtaji kwa sababu wote mnamjua. Sheikh Saidi kanipa hizi, akanambia moja katika mambo mawili, ima umemuomba au umemuibia, na zote nitakupiga wewe, ima umemuomba au sitaki watoto viombi, sitaki watoto. Na akamrudia mwenyewe akamwambia Saidi, marufuku Walidi akija hapa kukwambia lolote kuhusiana na maisha yake, baba yake mimi nipo. Msalim Mtume Muhammad. Huyo ndio Ustadh Alhadi bin Omar Kawama. Lakini ni mtu ambaye kwamba nimepata kumuona akisomesha umri wake wote. Watu wa zamani wanamjua, alikuwa moja katika kazi zake ni driver wa taxi, lakini ndani ya taxi anasomesha na nje ya taxi anasomesha. Ustadh Alhadi wote mwenyewe mashahidi, kasomesha Dar es Salaam yote. Kila madrasa ukiisikia wakati ule ina jina, Ustadh Alhadi alikuwa anakwenda kusomesha. Tandale kwa kina Koba alikwenda kusomesha, Mgaya alisomesha, Msasani kakaa miaka 10 kasomesha, Damba kasomesha, Temeke Itisam kasomesha, kwa kina Sheikh Muhammad Nasoro kasomesha. Alikuwa anasomesha na anakwenda kusomesha kwa miguu. Akimaliza madrasa zote anarudi nyumbani saa 4 usiku ndo ananisomesha mimi. Marufuku kula wala kulala kabla hajanisomesha. Alisomesha watu. Siku moja mamangu akamuuliza, mbona wewe unasomesha watu alafu watoto wako unawasomesha mwisho? Akamwambia, nawasomesha watu wengine ili Mungu anilipe kunisomeshea watoto wangu. Mimi nataka watoto wangu wajue, wawe wanachuoni. Inshallah njia ya kuwapa ilmu watoto wangu ni kuwasomesha watoto wa wengine ili nao wawe wanachuoni. Na nyie mashahidi, Walid Alhadi ndio huyo hapa. Ustadh Alhadi Alikuwa hakutosheka na kusomesha Dar es Salaam, alisomesha na nje ya Dar es Salaam. Alikuwa amejipangia jedwali. Alhamisi anakwenda Bagamoyo, anarudi Jumatano. Ijumaa anakwenda Sunguvuni, anarudi siku ile ile. Jumamosi anakwenda Bagamoyo nini Morogoro, anarudi Jumatatu. Mwisho akahamia kabisa Morogoro, akakaa miaka mingapi? Miaka mingi Morogoro kwa ajili ya kusomesha. Anakwenda kwa nauli yake. Ni mwalimu aliokuwa wa ajabu, haombi eti kwa sababu yeye ni mwalimu kama sisi wa sasa. Tunaomba kwa sababu ya ualimu wetu na tunaacha kusomesha kwa sababu hatusaidiwi. Huyo ndio Ustadh Alhadi. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Amekufa Ustadh Alhadi akiacha wake watatu na watoto 8. Tulizaliwa sisi 9 na mimi ndio nilikuwa wa kwanza, lakini mmoja wetu ametangulia mbele ya haki kabla yake, naye ni kipenzi chenu Omari Alhadi Omar Kawambwa, naye Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Kabla ya kifo cha Omari kwa miezi 6 kamili, kwa miezi ilikuwa siku ya Ijumaa, nimemaliza kuswali swala ya Ijumaa hapa, nikakutana na Omari Alhadi akanambia mzee anatuita. Tukaondoka kuanzia hapa na picha ninayo mpaka leo. Tukafika Kariakoo Sukuma kabla ya miezi 6 kamili. Ustadh Alhadi anasema mimi nimewaita, nimewamisi tu watoto wangu wote, nilikuwa mimi, Omari Alhadi na Muhammad Alhadi. Akanambia katika sisi 6, mmoja katika sisi watatu, mmoja katika sisi hana miezi 7 duniani atakufa. Omari akamwambia nitakufa mimi kabla yako. Akamwambia inawezekana. Na kweli miezi 6 kamili, ilikuwa Januari ya 2015, huyo alikuwepo. Unaona kuja kunitunza huyu, anakumbuka, anaitwa Nasibu. 2015 Januari tarehe 2 au 3 mpaka mwezi wa 5 tarehe 27 amekufa Omari Alhadi. Lakini nyuma huko katuambia katika sisi watatu tulokaa hapa, na yule alikuwepo na babu huyo alikuwepo, ndio alikuwa akitupiga picha huyo hapa huyo Omari. Mmoja nimewamisi, lakini katika sisi watatu hakuna mtu mwenye miezi 6, mmoja katika sisi atakufa. Huku anacheka. Omari akasema nitakufa mimi, na akatoa sababu zake, nitakufa kwa sababu naumwa hiki hiki. Kweli ndani ya miezi 5 Omari Alhadi ikawa ametawafa, naye Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Kwa nini tunayasema haya? Kwa sababu tunataka baraka. Inda dhikri salihina tanzilul barakat, tukiwataja watu wema baraka zinashuka na sisi tupate kujifundisha kwao. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sasa Sheikh Ali, hitimisha haya yote tuliyofanya, kisha tuondoke na wale watu wenye baraka, tende, maji. Naomba wakati anahitimishwa tupitishe kila mmoja apate, alafu turudi katika makazi yetu.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.